Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwa na ziara ya kikazi mkoani Kigoma, ikiwa ni mara ya kwanza kwa siku 4 kuanzia Oktoba 16 hadi 19 mwaka 2022, ambapo atakagua na kuweka jiwe la msingi katika miradi ya maendeleo, kutembelea na kukagua shughuli mbalimbali za maendeleo zilizopo, pamoja na kuongea na wananchi katika wilaya tofauti mkoani humo. Baadhi ya miradi atakayozindua ni pamoja na miradi ya maji, barabara pamoja na afya.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwataarifu wananchi wote wa mkoa wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla wao kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajia kufanya ziara ya kikazi ya siku 4 hapa mkoani kwetu Kigoma kuanzia siku ya tarehe 16 hadi tarehe 19 Oktoba mwaka huu wa 2022. Mheshimiwa Rais anatarajia kuwasili mkoani kwetu Kigoma siku ya tarehe 16, ambapo atapokelewa katika wilaya ya Kakonko majira ya saa 4 za asubuhi. Akiwa mkoani Kigoma atatembelea wilaya za Kakonko, Kibondo, Kasulu, Buhigwe na Kigoma. Akiwa mkoani kwetu, Mheshimiwa Rais anategemea kufungua na kuweka mawe ya msingi katika miradi na atazindua pia miradi ya afya, ya maji, barabara, lakini pia atakagua shughuli mbalimbali za maendeleo mkoani Kigoma. Aidha, Mheshimiwa Rais atapata fursa ya kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali katika wilaya atakazopitia. Hii ni ziara yake ya kwanza mkoani kwetu tangu Mheshimiwa Rais wetu aingie madarakani. Kwetu sisi wana Kigoma, ziara hii ni faraja kubwa kwetu. Tutapata fursa ya kumpokea na kumlaki. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Kigoma kujitokeza kwa wingi katika maeneo mbalimbali, kuanzia pale tutakapompokea katika wilaya ya Kakonko, katika maeneo ambayo atafungua na kukagua miradi, katika maeneo ambayo atapata fursa ya kusalimia wananchi, lakini pia katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais wetu atafanya mikutano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwataka wananchi wa Kigoma kuitumia vyema fursa hii ambayo tumekuwa na kiu nayo ya muda mrefu, kuona rais wetu anapita na yeye pia ametuheshimu kiasi cha kutosha na kuruhusu pamoja na ratiba yake kuwa na mambo mengi, ameridhia kuwepo mkoani kwetu kwa hizo siku 4 ili azungumze na sisi wana Kigoma. Tuna imani tutapata fursa pia ya kumuonyesha rais wetu namna ambavyo tumepokea kwa furaha miradi mbalimbali ambayo serikali anayoiongoza yenye thamani ya mabilioni ya shilingi, jinsi ambavyo imeendelea kutekelezwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni fursa kwetu pia kuonyesha furaha yetu kwa namna ambavyo changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunazipigia kelele sasa zimepata majibu.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.